Somo kinasema fahamu nguvu na uwezo nyeti. Fahamu nguvu na uwezo nyeti. Fahamu nguvu na uwezo nyeti uliopo kwenye ulimi wako wa kimwili. Uliopo kwenye ulimi wako wa kimwili. Fahamu nguvu na uwezo nyeti uliopo kwenye ulimi wako wa kimwili. Kwenye ulimi wako wa kimwili. Ili upangie matumizi mazuri ya mwilini na rohoni. Ili upangie matumizi mazuri ya mwilini na rohoni. Fahamu nguvu au uwezo nyeti uliopo kwenye ulimi wako wa kimwili ili upangie matumizi mazuri au matumizi sahihi ya mwilini na rohoni. Sasa ndo nataka nifundishe kwa muda mchache tu kwa haraka haraka. Wale watakaohitaji DVD za somo hili siku ya kesho zitakuwepo pale kwenye semina. Amen. Siku ya kesho. Kwanza na mmoja atakaojua kwamba Mungu alipomuumba mtu alimpa mtu uwezo. Amen. Alimpa mtu uwezo. Ni uwezo ambao lazima mwanadamu yoyote anayezaliwa anapewa. Angalia kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6. Jamani, Waamuzi iko kwenye Agano la Kale. Usianzie kuitafuta kwenye Mathayo. Baada ya kitabu cha Joshua ndo kuna Waamuzi. Joshua ni baada ya Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni baada ya Hesabu. Hesabu ni baada ya Walawi. Walawi ni baada ya Kutoka. Kutoka iko baada ya Mwanzo. Na Mwanzo iko baada ya Ufunuo. Umeshaiona tayari Waamuzi sura ya 6? Umeiona? Mstari wa 14. Waamuzi 6:14. Nataka nikuonyeshe Mungu alipomuumba mtu alimwekea uwezo. Waamuzi 6:14. Maandiko yanasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Sasa ili upate sukari zaidi, tuanzie mstari wa 11. Mstari wa 11 hiyo Waamuzi 6 inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yote yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Sasa nitaka uangalie sentensi, Bwana akamtazama akasema. Sasa hii kumtazama ni baada ya Gideoni kujieleza. Ukiangalia maelezo ya Gideoni kuanzia mstari wa 11, moja ya kitu ambacho Gideoni alikuwa anafanya ni kutokujua kwamba ndani yake kuna uwezo. Sasa angalia Biblia inasema, Bwana akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu. Hebu sema huu. Sawa. Ngoja nikuelekeze.
Kwenye Biblia kuna matumizi ya maneno ambayo lazima uyajue. Kwa mfano, kabla Adamu hajatoka Edeni, Mungu alisema hivi, si vema mtu huyu akae peke yake. Hebu sema huyu. Ukienda baada ya Adamu kutoka Edeni, Mungu hasemi tena mtu huyu, anasema mtu huyo. Sijui umenielewa? Niangalie vizuri. Adamu akiwa Edeni anasema si vema mtu huyu. Baada ya Adamu kutoka Edeni, Mungu hasemi tena mtu huyu, anasema mtu huyo. Sasa hapa kuna matumizi ya maneno yametumika. Anasema hivi, Bwana akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Sasa ukisema kwa uwezo wako huu, cha kwanza kabisa maana yake anamuonyesha. Mtu akikwambia hii, maana yake anakuonyesha kitu ambacho ulikuwa hujaona. Mtu akikwambia kile, anakuonyesha kitu ambacho ulikuwa hujaona. Sasa uwezo, anasema hivi, nenda kwa uwezo wako huu. Uwezo ni wako, ila mimi nakuonyesha ni huu hapa. Oh, subiri tena. Ngoja niweke tena kwa mtindo mwingine. Kwa hiyo ule uwezo ni wa Gideon, lakini anayemuonyesha ule uwezo ni Mungu. Maana yake Gideon alikuwa hajauona ule uwezo aliokuwa nao. Kwa mfano, Mungu alipokuja akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sikiza sentensi ya Gideon aliyosema, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Ngoja nirudie tena. Bwana yu pamoja nawe. Alafu Gideon akasema hivi, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Mungu akumwambia Bwana yu pamoja nanyi, alimwambia Bwana yu pamoja nawe. Ila yeye wakati anajibu anasema ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Mara nyingi sana Mungu anapotaka akutumie, anataka atumie uwezo wako, sio uwezo wenu. Haya, ngoja vizuri twende. Angalia kitabu cha Nahumu. Hawajawahi kukisikia. Nahumu 2. Nahumu. Wengine hawajuagi kama kipo. Jamani kipo. Nahumu ni baada ya Mika. Na hata hicho wengine hawajui kama kipo. Nahumu. Mika ni baada ya Yona. Huyu lazima mtamfahamu kwa sababu tunaimba sana nyimbo zake. Umeiona Nahumu? Biblia kubwa kama yangu, ukurasa wa 965. Nahumu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nahumu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko yanasema, yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Ngoja nirudie tena. Sikiza sentensi. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Afu mstari wa pili, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Kwa hiyo sentensi ya mstari wa pili haina nguvu bila sentensi ya mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema hivi, Bwana anataka kuirudisha fahari ya Yakobo. Na kama Bwana anataka kuirudisha fahari ya Yakobo kwenye Nahumu 2 mstari wa pili, anamwambia mimi Bwana nataka kuirudisha fahari ya Yakobo kama ilivyokuwa fahari ya Israeli. Maana yake kuna fahari ilikuwa imeondoka, sasa Bwana anataka kuirejesha. Lakini kabla sijairejesha kwenye mstari wa pili, mstari wa kwanza anamwambia hivi, ongeza uwezo wako sana. Kwa hiyo uwezo ni wa kwako, na kuna vitu hauwezi kupokea kama uwezo wako haujafikia kupokea. Ngoja. Wangapi wamewahi kusikia ushuhuda ule wa mzee Christopher Mwakasege wakati anaomba Mungu ampe hela milioni 100 za kununua Scania ya kubebea hema lake? Wangapi wamewahi kusikia huo ushuhuda? Anasema waliomba miaka miwili, waliandika na barua za kutuma makanisani, Mungu akamkataza. Akamwambia wakati wa kutengeneza hema nilikuambia utume barua, lakini kwenye gari sijakwambia utume barua. Kwa hiyo akawa wamekaa wanaomba miaka miwili. Baada ya miaka miwili akaja mtu ambaye walikuwa wanaomba naye siku zote, wanamshirikisha yale maombi, wanakutana naye kuomba, akamletea cheki ya milioni 100. Nisikize vizuri. Mwakasege alipopokea ile cheki anakuambia cha kwanza kabisa alichojiuliza, hivi huyu si miaka yote miwili tuko naye? Taabu yote ile tunaomba, tunafunga, si alikuwepo? Kwa nini hakutoa? Ndipo Mungu alipomjibu akamwambia hivi, shida haikuwa mtoaji, shida ilikuwa ni wewe mpokeaji. Miaka miwili ya nyuma ulikuwa bado hujakuwa na kifua na uwezo wa kubeba milioni 100. Labda hujaelewa. Mtu mmoja alisema hivi, hivi unajua hela ina tabia ya kukuongelesha eh? Alisema hivyo, hela ina tabia ya kuongelesha. Yaani ukishaipata hela huwaga inaongea. Unaweza ukatoka hapo ukafika dukani hela inakwambia si ununue nguo, si ununue tu moja. Yule ndugu akasema hata ukiwa na hela kwenye benki, hata ukitoa ATM unahisi inakuita. Shiza, shiza, si uje shiza. Yaani ATM inakuita. Sasa akasema hivi, unaweza ukapata 100,000 tu ikakuongelesha. Je, ukipata milioni 100 zinakuimbia kabisa. Sasa hivyo hivyo kuna aina ya uwezo ambao mtu kama huna, kuna vitu huwezi kupata. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapa, na tafadhali naomba Yakobo, ongeza uwezo wako kwa sababu nataka kuirejesha fahari yako. Sasa huu ni uwezo ambao Mungu amemuumbia mtu, na nitakupa mifano kadhaa. Uwezo ambao Mungu alimuumbia mtu uligawanywa. Kuna uwezo ambao mwanadamu anao, mwanadamu kama mwanadamu, na kuna uwezo ambao umegawanywa katika viungo vya mwanadamu. Ngoja nirudie tena. Kuna uwezo mwanadamu anao kama mwanadamu, na kuna uwezo ambao umegawanywa. Changamoto ni kwamba wenzetu wa ulimwengu wa giza wanalijua hili zaidi kuliko sisi wa ulimwengu wa nuru. Na nitakuelezea huku mbele vitu vichache. Mfano, nitakupa maeneo machache tu. Mfano, kwenye mikono ya mwanadamu, mikono yako tu, mikono ina uwezo mwingi sana. Kwa mfano, ndani ya mikono ya mwanadamu kuna uwezo wa vita. Na ndio maana Biblia inasema shika silaha zako. Ukienda kusoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13, anasema watu wale waliojenga pamoja nami wakashika silaha kwa mkono wao mmoja na mkono wao mwingine wakajenga. Kwa hiyo ndani ya mkono kuna habari ya vita, habari ya ushindi. Ndio maana Biblia na Mungu anamwambia Daudi, hauwezi wewe kunijengea nyumba kwa sababu kuna mikono yako ina damu. Maana yake umepigana vita nyingi. Ukienda kwenye Mithali anasema Bwana Mungu anachukia macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu. Maana yake Biblia inasema tena Bwana atawaokoa kwa mkono hodari, kwa silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Maana yake ndani ya mkono wa mwanadamu kuna uwezo wa vita. Lakini pia ndani ya mkono wa mwanadamu kuna uwezo wa utajiri. Biblia inasema nitakupa mkono wa utajiri. Lakini ndani ya mwanadamu kwenye mkono wake kuna uwezo wa uponyaji. Na ndio maana Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndio maana kuna watumishi wengine unashangaa, niliwahi kuona mtumishi anaombea anaweka mguu. Hapana, uwezo wa uponyaji umewekwa kwenye mkono. Sasa haya mambo ulimwengu wa giza wanayajua sana kuliko sisi wa ulimwengu wa nuru. Maanake ndani ya mkono wako kuna uponyaji. Na ndio maana ngoja nikuangalie, angalia. Katoto kakiwa kanaumwa, ukitaka kapone haraka, kila ukirudi nyumbani kaulize unaendeleaje? Hivi umeshawahi kujikuta unaumwa afu mtu akakuwekea mkono hivi, anakupima joto, ila ghafla unaanza kujisikia kama umepona. Mkono wowote wa mwanadamu una uponyaji. Sababu hujanielewa. Mfano, hivi unajua kwamba mate ya mwanadamu yana uwezo wa kuua? Kwa sababu mate yana sumu, si unajua hilo? Wakristo nimewapenda bure. Mfano, kwenye miguu, wangapi wanajua kwenye miguu kuna nini? Kwenye miguu kuna habari njema na habari mbaya. Na ndio maana ukiingia kwenye nyumba ya watu ukakuta wanakula wanasema una mguu mzuri wewe, haimaanishi kwamba mguu wako mnene.
Inaweza ikawa mguu wako mwembamba kama wa kwangu, lakini umewakuta wanakula. Wanakwambia mguu wako mzuri sana. Karibu karibu, mguu wako mzuri. Ukifika sehemu unakuta ndo wanatoa vyombo za una mguu mbaya sana. Hata kama mguu wako mnene wanakwambia una mguu mbaya. Unajaribu kuangalia, mbona njiani wananisifia guu langu nene sana? Wao wanakwambia una mguu mbaya. Umekuta wanatoa vyombo. Lakini pia ndani ya mguu kuna uwezo wa kumiliki na kuteka. Waombaji wanalijua hili. Na ndio maana kuna maombi waga tunaomba tunakanyaga maeneo. Biblia inasema kila utakapokanyaga nimekupa kupamiliki na kupatawala na kupateka. Kwa ndani ya mguu wa mwanadamu kuna uwezo wa kuteka, kuna uwezo wa kumiliki. Wale wanaojua watu wa ulimwengu wa giza waga wana tabia, akitaka kukufanyia ulozi au uchawi anaweza akakusubiri mahali umepita. Miaka ile ya zamani watu wanatembea pekupeku, alafu wanachota kwenye unyayo wako pale ulipokanyaga, kwa sababu wanajua kwenye miguu kuna uwezo wa umiliki, kuna uwezo wa utawala. Labda tuangalie eneo lingine kwenye kichwa. Kichwa cha mwanadamu kina nini? Acha hichi ya kubeba nywele, kupendezesha, umebeba nywele nzuri. Lakini kichwa cha mwanadamu kina uwezo wa kubeba baraka na utajiri. Biblia inatuambia utajiri na baraka humkalia mwenye haki kichwani. Maana yake unakuja kwa njia ya wazo. Kichwa cha mwanadamu yeyote kikitumika sawasawa, ndiyo hela yake, ndiyo mafanikio yake. Kichwa. Dada mmoja alitutangulia kumaliza mbele yetu chuo kikuu Dar es Salaam pale college tuliyosoma sisi, na yeye alisoma. Alimaliza kama mwaka mmoja mbele yetu, miwili mbele yetu. Maana sisi tuko mwaka wa kwanza, yeye ndio anamaliza watatu. Akaenda akaajiliwa mahali, akawa analipwa mshahara wakati ule 2011 na 12 na 11, akawa analipwa shilingi 1,500,000. Ilikuwa ni hela nyingi sana. Ikaitishwa nafasi ya kazi mahali pengine, akaenda na yeye kuomba. Mwalimu wetu mmoja wapo alikuwa anatufundisha, ambaye sasa ndo mkurugenzi wa shirika la utangazaji la taifa TBC, alikuwepo kwenye wale wanaita panel ya interview, wale wanaouliza maswali. Kwa anamfahamu yule binti. Alipofika zamu yake akahojiwa, akaambiwa tukikupa hii kazi utataka mshahara shilingi ngapi? Akasema nataka mnilipe 4,500,000. Kwa 4,500,000, hata mwalimu wa chuo kikuu wengine hawalipwi hiyo hela. Sema mimi mtanilipa. Kamuuliza kwa nini? Sema kwa sababu kule ninakofanya kazi wananilipa mshahara 1,500,000 kwa sababu wameajiri mtu mmoja. Ila hapa kutokana na mahitaji yenu mlioniambia itabidi mnilipe mishahara ya watu watatu, kwa sababu mkiajiri mimi mmeajiri watu watatu ndani yangu. Akamuuliza una maana gani? Akasema ukiniajiri mimi kichwa changu kina uwezo wa kushika kamera. Ukiniajiri mimi kichwa changu kina uwezo wa kuedit kile nilichokipiga picha kwenye kamera. Ukiniajiri mimi naweza kukitangaza kile nilichokipiga picha nikakiandaa nikakirusha hewani. Mimi naweza. Kwa hiyo ndani yangu mimi kuna watu watatu. Hichi kichwa kina vitu vitatu ndani ya kimoja. Kwa hiyo nilipe 4,500,000. Wale paneli wakamwambia ondoka, hatuna hiyo hela, ondoka. Akaondoka. Baadaye walipobaki na mmiliki wakamwambia hiyo hela ni nyingi na amefanya makusudi, lakini usimwache, mtafute umpe hata 2 milioni aje afanye kazi. Kilichomsaidia ni nini? Hebu tikiza hivi, kuna nini ndani? Fanya tu hivi. Hivi hujajua kwamba kuna watu, ukienda kusoma kwa mfano kitabu cha Mithali 12 mstari wa 8 inasema mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Wale mnaokumbuka shule ya msingi, ukiwa na akili sana, kila mtu anataka awe rafiki yako. Kwanza ukosi mtu akununulia miogo, na kila mtu kwenye mtihani anataka akae dawati moja na wewe.
Akili, maarifa. Kichwa kinabeba hiyo kitu, baraka, utajiri, akili, maarifa. Mtu hawezi kuwa wa kawaida anayetumia kichwa chake sawa sawa. Acha ile ya kubebea nywele. Watu wengi wanajua matumizi ya kichwa ni kubeba nywele. Hususan wa mama wanapenda kuwa na nywele ndefu ili kila akiongea anafanya hivi. Sasa muda wetu hautoshi. Niruhusu niende kwenye ulimi sasa, si ndio eh? Niende tu kwenye ulimi. Si nimekutajia viungo vichache hapo eh? Tungepata muda kuongea mpaka tumbo linabeba nini, viuno vinabeba nini, kila eneo, kila kiungo kuna kitu ambacho Mungu aliweka kinabeba. Mpaka macho. Wale wanaojua macho, si unajua macho yanaongea eh? Ya, wale wanaojua macho yanaongea. Wamama na watoto ndo wanaelewa hili. Kuna jicho mama akikuangalia anakuambia ondoka hapa mgeni, nataka niongee naye mambo ya muhimu. Si tunalijua lile jicho eh? Unakuta mgeni amekuja nyumbani alafu amenunuliwa soda. Kwa hiyo unaona unasogelea pale unamwangalia. Kuna jicho fulani mama akikutupia namna hii, unajua hii ni ruhusa ya kwenda kucheza. Haya ni mambo yako kwenye maandiko kabisa wapendwa wangu. Na ndio maana Biblia inatuambia Yesu alipokutana na yule kijana mwenye pepo, wanafunzi wake wamekemea, wameshindwa. Biblia inasemaje? Yesu hakumkemea, alimkazia macho tu, pepo ile iliondoka. Kwa sababu macho yanaongea. Kuna jicho ukiangaliwa namna hii. Umewahi kwenda kukopa hela mahali, vile unavyoongea macho yako unavyoweka ya upole. Twende kwenye ulimi wapendwa. Siku nyingine tukija kupata nafasi ni tutaongea hata kwenye sauti. Niliwahi kufundisha somo namna sauti ambazo zile tofauti tofauti zina maana tofauti. Mtoto anaweza akalia, mama akasema ah, achana naye huyo, anadeka. Mtoto yule yule anaweza akalia, mama akasema nenda kamwangalie, mbadilishe pampers, amejichafua. Mtoto anaweza akalia, mama akasema huyu ana njaa, alete nimnyonyeshe. Anajua mama. Twende kwenye ulimi. Uwezo wa kwanza ulioko kwenye ulimi ni uwezo wa kuandika. Sema hivyo hivyo, uwezo wa kuandika. Hebu sema uwezo wa kuandika. Rudia tena, sema uwezo wa kuandika. Sijakusikia, sema uwezo wa kuandika. Sasa uwezo mmoja wapo ulioko kwenye ulimi ni uwezo wa kuandika katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa napokutajia hizi uwezo za ulimi, zielewe vizuri ili uweze kutumia ulimi kwa usahihi. Ulimi unaandika, na sio watu wengi wanajua kwamba ulimi ni kalamu. Kuna jambo limetokea hapa Tanzania litathibitisha hili ninalolisema hapa. Kuna binti mmoja Mtanzania juzi hapa rais alimpa zawadi ya milioni 10. Kuna ndugu mmoja nchini kwetu anaitwa Reginald Mengi, alikuwa anazindua kitabu chake kinaitwa I Can, I Must, I Will. I Can, I Will, I Must. Kwamba naweza, nitafanya na nitafanikiwa na nina uwezo wa kufanya hivyo. Alipokuwa anazindua kile kitabu, rais alikuwa mgeni rasmi. Pale kwenye mgeni rasmi kulikuwa na binti wanaofuatilia kwenye mitandao na kwenye habari. Yule binti alipata ajali akaparalyze mwili wake mzima. Mwili mzima hawezi kufanya chochote, lakini ni mwandishi wa vitabu na anaandika kwenye simu yake kwa kutumia ulimi. Wangapi wamewahi kusikia hiyo habari? Ya, anaandika ulimi wake kwenye simu yake. Hebu kama una viungo vyote fanya hivi namna hii. Ni tofauti tu ya kujua uwezo. Kwa hiyo rais alimpa mtaji pale, na nimeona juzi amefungua na nani yake ya kusambaza madawa ya afya. Ni binti tu anatumia ulimi wake kuandika na anaandika vitabu kwa kutumia ulimi. Shiza, unatumia nini?
Sasa ulimi una uwezo wa kuandika. Hilo nimezungumza la kimwili, lakini ngoja nije kwenye ulimwengu wa roho. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 45 mstari wa kwanza. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema namna hii: moyo wangu umefurika kwa neno jema. Umeshaiona Zaburi ya 45 mstari wa kwanza? Nitasoma kile kipengele cha kwanza, alafu utaitikia kile cha pili inapoanza na neno mimi. Utaitikia kile kinachosema mimi. Mimi nitasoma tu moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kile kipengele kinachofuata tutasoma wote Zaburi ya 45 ule mstari wa kwanza. Inasema hivi: moyo wangu umefurika kwa neno jema. Twende wote pamoja. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Turudie tena kwa sauti. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ehe, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Hebu rudia sentensi. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Hebu rudia tena kwa sauti. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, ulimi unatumika kuandika. Na ndio maana kuna vitu unaviongea unahisi vimepotea, huaga vinaandikwa. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri inasema neno lolote lenye maana na lisilo maana watalitolea hesabu wanadamu siku ya mwisho. Kwa nini? Kila unachoongea na kila unachokisema huwa kuna mahali kinaandikwa. Ngoja. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamke muongeaji anaongea maneno yasiyopungua 20,000 na kwa siku. Na mwanaume muongeaji kama sisi sasa ambao tunaongea hapa, tunaojiunga vifurushi vya mwezi, kama sisi tunaongea maneno mpaka 16,000 kwa siku. Umewahi kujiuliza yanaandikwaje na mangapi yana maana na mangapi hayana maana? Na unajua kawaida ya watu wanaongea maneno yasiyo na maana kuliko yenye maana. Sasa Biblia inatuambia hivi, ulimi unaandika. Na ndio maana kuna mambo ambayo yanaweza yakakufuatilia kwa sababu ya ulimi, yaliandikwa mahali kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio kiungo pekee utakiwi kucheza nacho. Labda ngoja nikupe mfano wa kawaida utauelewa. Ndio maana nasema wenzetu wa ulimwengu wa giza ili jambo wanalijua sawa sawa. Wale ambao wana tabia ya kuwachukua watu na kuwaweka kama misukule laba, kama tunafahamu, si ndio wapendwa? Kitu cha kwanza ambacho huwa wanafanya, huwaga wanawakata ndimi zao. Kwa sababu ulimi unaweza kutumika kumfungua mtu au kumfunga. Kwa sababu ulimi ni kalamu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho lazima uwe makini sana ni vitu gani ambavyo unaongea, kwa sababu vinaandikwa, vinatunzwa. Biblia inasema hivi, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Maana yake kwa ulimi wako unaweza ukaandika vitu vilivyo vizuri au vilivyo vibaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimi wako unaweza ukajiwekea saini ya maana au isiyo na maana. Kwa ulimi wako unaweza ukaingia mkataba unaofaa au usiofaa. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila eneo ambalo ulimi wako uliingia na kuandika mambo yasiyofaa, damu ya Yesu uyafute kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu ulimi unaandika, na ndio maana hakuna kitu kibaya kama maneno. Maneno yakishatokaga huwaga hayarudi. Mtu kishamwambia neno likienda huwa alirudi. Polisi hapa kwetu Tanzania sijaona sana, ila nchi nyingi za Ulaya polisi akija kukamata atakwambia hivi, you are under arrest, you have the right to remain silent. Anything you will say will be used against you in a court of law. Anakwambia hivi, uko chini ya ulinzi, una haki ya kunyamaza.
Kwa sababu chochote utakachoongea kinaweza kikatumika kwenye mahakama. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa sababu wanajua ulimi. Na ndio maana watu wanakwambia ukienda polisi uwe makini sana unapotoa ushahidi. Nimeitwa kuandika maelezo, uwe makini kwa sababu kesho akija kukuuliza wakati unaongea, hakimu waga anainama mahali anaangalia ulichosema jana. Ndio maana watu wanakwambia ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Labda tuende kwenye eneo la pili. Ulimi una uwezo wa kuponya maeneo yaliyojeruhiwa au kujeruhi maeneo yaliyoponywa. Ulimi una uwezo wa kuponya maeneo yaliyojeruhiwa au kujeruhi maeneo yaliyoponywa. Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi. Zaburi 140 mstari wa 3. Wamenoa ndimi zao kama nyoka. Wamenoa ndimi zao kama nyoka. Sumu ya fira ichini ya midomo yao. Kwa hiyo kwenye ndimi, maanake ndimi zinaweza kunolewa, zinaweza kujeruhi. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema ndimi zao ni visu. Kuna maneno yakiongea yakifika kwenye moyo wako yanauchana chana moyo kabisa. Baba yetu anapenda sana tufaulu shuleni, lakini nyuma pale alikuwa ukileta matokeo umekuwa labda watatu, wa pili, watano. Kwanza kabisa atakachokwambia, waliokutangulia juu wana kitu gani? Wana uwezo kiasi gani? Wewe unakosa nini? Sasa baadaye nikaja kugundua kwamba watu tunatofautiana. Mdogo wangu wa mwisho yeye alikuwa hapendi hivyo. Yeye anapenda akija amekuwa wa 4, wa 5, wa 6, umwambie kwanza hongera, umejitahidi, lakini kwa nini usijaribu kusogea kidogo juu? Sio kama unanielewa vizuri eh? Sasa baba alikuwa aanzagi hivyo, anaenda moja kwa moja. Baadaye nikamuita siku moja nikamwambia, mzee, huyu hawezi kubeba hivyo. Huyu inabidi kwanza uanze kumpongeza, kwa sababu ulimi unaweza kutumika kujeruhi au kuponya. Unaitwa nani? Mr. Tumaini, unasumbuliwa na nini? Daktari anakuuliza hapa. Anasikia hapa shoka, hapa panga, hapa kisu, hapa sindano, hapa sululu. Oho, pole sana mpendwa. Na unajisikia viungo kuchoka humu kwenye joint? Umemeza dawa yoyote? Nilijaribu kumeza Panadol na kuna rafiki yangu jirani yangu alinishauri kwamba ninywe Fansidar. Hapana. Tumaini, hatumezi dawa bila kupima. Tunapima kwanza ili tujue kwamba una malaria au sio malaria, kwa sababu si kila homa ni malaria. Kwa hiyo nitakuandikia vipimo hapa, utapima, lakini baada ya wiki 2 utarudi tena kupima, kwa sababu tayari ulishameza dawa. Kwa utarudi tena kupima, lakini ninakuhakikishia kabisa tutafanya jitihada zetu zote kuhakikisha unarudi katika hali nzuri. Tumaini akitoka kwa daktari, ukimuuliza unaendeleaje? Naendelea vizuri. Wananchi wanalalamikaga, wanasema kuna manesi wana kauli mbaya sana, kwa sababu tunajua kimsingi watu kama wao hawakutakiwa kuwa na kauli hizo. Umewahi kwenda hospitali, wamama wanajua wanapoenda kujifungua, alafu yuko kwenye maumivu, mama anasema nakufa, alafu nesi anamwambia kufaga tu. Si wapo wanafanyaga hivyo eh? Kwa hali ya kawaida tunaweza tukacheka tu kawaida, lakini yale ni majeraha.
Majeraha ambayo yanauma kupita maelezo. Kuna maneno ambayo mtu akikwambia yakifika kwenye moyo yanachana chana kabisa. Kwa sababu Biblia inatuambia ndimi, ulimi unaweza ukanolewa. Na ukinolewa unajeruhi kabisa. Yaani kabisa nasema kuna ndani yake kuna kuwa na sumu kwenye ulimi. Na ndio maana natakiwa tuwe makini sana, unaongea nini na nani na kwenye mazingira gani, unamwambia maneno gani mtu. Na hili jambo watu wengine tumelichukulia kawaida tu, kawaida. Yaani mtu unaweza ukajibu vyovyote, ukaongea chochote. Yaani imekuwa hivyo hata Wakristo. Lakini kuna maneno wewe kama wewe hautaki kuyatamka, hata kama unayaona yanatakiwa yako hivyo. Kwa mfano, yani kwa mfano wa kawaida, uchumi unaweza ukayumba kwenye nchi kabisa, uchumi ukayumba. Lakini Wakristo wanaongea nini? Unajua kuna lugha moja ya Kiingereza inasema hivi, you possess what you confess. Unamiliki kile unachokiri. Yaani kile unachokikiri kile ndicho utakachokimiliki. Na ndio maana katika mazingira mengine imani ni moja ya jambo ambalo litakufanya uonekane kama akili zako haziko sawa, kwa sababu inabidi ukiri tofauti na mazingira yalivyo. Yaani huwezi kumwambia mama wa miaka 90 eti kwamba mwakani majira kama haya utapakata mwana. Lazima kuna nyaya hazipeleki moto. Hauwezi kuambia watu simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyizia leo, alafu unanyosha fimbo maji yanapasuka huku na huku, alafu unaambia haya ingieni hapo piteni. Hivi unafikiri ni rahisi kupita? Mpaka kwa Wamisri wanakuja nyuma. Hivi hivi haingii mtu. Huwezi, watu wana kiu, kiu kweli kweli, alafu unawaambia msiogope njoeni. Unaenda kwenye mwamba, unachukua unasema Bwana atawafanyizia wokovu leo, unapiga mwamba, maji yanatoka. Lazima akili yako na maneno yako yawe tofauti kabisa na ya watu wengine. Na hii ndio moja ambayo nataka nikufundishe leo Mkristo. Jifunze kuongea kinyume na mazingira yanayokufanya uongee kisicho sawa. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaja akakwambia maneno ya kukujeruhi ili na wewe umjibu maneno ya kujeruhi. Labda ngoja mfano wa kawaida tu. Unajua maana ya matusi? Matusi ili mtukanane panoge. Yaani pale wakati wa kutukanana panoge noge. Ni lazima wewe ukitukanwa unapojibu ujibu tusi linaloumiza kuliko lile lililopita. Ndio matusi yananoga. Na huyu anayekuja naye atafute kubwa, atunge ikiwezekana jipya, halijawahi kutokeaga, akupe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maneno kuna majeraha na kuna sumu. Na ndio maana hata watu huwaga hawapigani bila kuongea. Unasemaje? Unasemaje? Vuka mstari, yeye nishavuka sasa. Lazima kuna kuwa na maneno, kwa sababu kwenye kila maneno kuna roho inaagizwa. Siku tukipata nafasi nitakuja kufundisha sauti inavyotumika kualika roho fulani. Na ndio maana ukienda kwenye matamasha ya mziki huko, kabla mziki wa kidunia unakuta vijana wamejaa wengi, alafu ule mwimbaji kabla hajaanza kuimba anasema mikono juu, alafu vijana wote wanainua mikono juu, alafu anasema kabla hajaanza kuimba anasema piga kelele. Wangapi wamewahi kusikia hiyo sentence? Zina maana yake rohoni. Mwinjilisti wasije akasema alikujaga Moravian akajipendekeza kuja Lutheran. Ngoja nikupe mfano. Hivi unajua ndani ya ulimi kuna nguvu ya ushawishi na ubembelezi. Siku moja kulikuwa na rafiki yangu mmoja tunasoma naye chuo. Yule ndugu alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo za mwimbaji fulani, sitamtaja, wa kike, na hajaokoka. Lakini kila saa unamkuta tu. Hata kama anasoma earphone zake masikioni, ukiangalia, ukichukua, ukisikiliza, anasikiliza nyimbo za huyo mwimbaji. Sasa mimi mtu mmoja akamuuliza, bwana, inaonekana unampenda sana huyo mwimbaji, anakubariki sana. Akasema hamna, sio ananibariki. Yaani sauti ya huyu dada. Yaani kama hivi mfano huyu unamuoa anakuwa tu ndani anakuimbia, yani anakuimbia. Ndani ya ulimi kuna nguvu ya ushawishi. Kuna mtu akianza kuongea maneno yake utatoa hela. Utake, staki. Kuna nguvu ya ubembelezi. Ndani yake kuna nguvu ya kuumba.
Kuna maneno ukiongea yatokea saa hiyo hiyo na yanaandikwa. Ndio Biblia inasema Mungu akamletea wanadamu Adam wanyama wote, akasema hivi ili aone atakavyowaita. Jinsi alivyowaita ndivyo walivyokuwa hivyo hivyo. Yaani aliposema tu twiga, mpaka leo watu wakaandika twiga, sijui wengine wakapata giraffe. Adamu huyo huyo mmoja. Yaani alikuwa akisema neno, alipoletwa tu mwanamke akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, kwa hiyo kuanzia leo ataitwa mwanamke maana alitoka kwa mwanaume. Musa hakuwepo, lakini kwenye Mwanzo alipokuja kuandika Biblia akaiweka hiyo kitu. Kwa nini? Kwa sababu maneno yakitamkwa yanaandikwa na yanawekwa alama na yanaumba. Tutaendelea kwenye semina kesho kesho. Si inatosha Wakristo wenzangu eh? I miss you, I love you. Ah, inatosha. Parishi chai tayari? Au kwa sababu nimekuja Moravia nina chai ya mnipi hapa Lutheran? Ah, Wakristo wenzangu. Tusimame. Moja tu. Tunataka tukaandike maneno machache, si ndio wapendwa eh?
Alafu pia tukimaliza tunachukua tena dakika chache tunafuta vibaya vyote vilivyoandikwa katika ulimwengu wa roho. Alafu tukimaliza basi tutaishia hapo. Amen. Nyosha mkono wako mmoja juu namna hii. Tutumie dakika moja au mbili tu. Tamka na mimi maneno haya. Sema, "E Bwana Yesu." Ongeza sauti yako, sema, "E Bwana, ninakushukuru kwa neno lako. E Bwana, umenifundisha, umenielekeza, nami nimejua ya kwamba ulimi wangu ni kalamu, ulimi wangu unaweza kuwa visu, ulimi wangu unaweza kushawishi, kubembeleza, ulimi wangu unaweza kuumba. Nami ninakuja mbele zako, nami ninakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho, ninaandika, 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 ninaandika afya njema, afya njema, neema juu ya neema, juu ya neema. Ninaandika, ninaandika kwa ulimi wangu ustawi, kuinuliwa katika jina la Yesu, uponyaji katika jina la Yesu. Kwa ulimi wangu ninaandika kuinuliwa na kupandishwa katika jina la Yesu. Haya, tumia angalau dakika moja kuomba, mwambie Bwana ninaandika. Anza kuandika, anza kuandika juu ya watoto wako, anza kuandika juu ya ndoa yako, anza kuandika juu ya afya yako, anza kuandika, anza kuandika kwa ulimi wako katika jina la Yesu. Biblia inasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi. Biblia inasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Endelea kuandika, utakachotamka kitatokea, utakachotamka kitatokea, utakachotamka kitatokea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kwa ulimi wako, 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 andika afya njema, andika afya njema, andika afya njema, andika afya njema, andika afya njema kwa ulimi wako. Andika watoto wako watafaulu shuleni kwa ulimi wako. Andika kwamba ndoa yako itakuwa bora kwa ulimi wako. Andika ya kwamba Bwana hataacha familia yako wala ukoo wako kwa ulimi wako. Andika ya kwamba Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya kwa ulimi wako. Andika, endelea kuandika mama juu ya mume wako, juu, endelea kuandika baba juu ya mke wako, endelea kuandika mtoto juu ya wazazi wako, endelea kuandika mzazi juu ya watoto wako. Tamka, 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 andika, andika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaandika juu ya huduma ulionipa, ninaandika juu ya wito ulionipa ya kwamba utafanikiwa. Ulimi wangu ni kalamu, unaweza kuandika katika ulimwengu wa roho. Ninaandika juu ya watu wa Igunga watafanikiwa, ninaandika juu ya maisha yao yatakuwa bora, ninaandika juu ya kanisa la Kilutheri kuinuliwa na makanisa yote ya Igunga katika damu ya Yesu. Endelea kuandika, endelea kuandika, endelea kuandika, endelea kuandika, endelea kuandika. Sema, sema, sema utakachosema pokea, utapokea kile unachokiri, utamiliki kile unachokiri, utamiliki kile unachokiri katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Jesus. Nyosha tena mkono wako mmoja juu. Tunaenda kufuta, tunaenda kufuta maneno yote mabaya. Mengine umejinenea mwenyewe, mengine wamekunenea wanadamu, mengine wamekunenea ndugu zako, mengine wamekunenea rafiki zako, mengine wamekunenea maadui zako, mengine wamekunenea watu wako wa karibu, mengine wamekunenea wanaofanya nao kazi, ya kwamba wewe labda hautafanikiwa, ya kwamba wewe hautakuja kupata utajiri, ya kwamba watoto wako watasoma. Mengine unayajua na mengine huyajui, lakini damu ya Yesu inatosha kufuta maneno yote. Vita ya neno inaenda kwa neno, vita ya ulimi inaenda kwa ulimi, na tunaenda kufuta. Tamka maneno haya, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Tamka tena, sema kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa ulimi wangu naenda kufuta maneno yote yaliyoandikwa na ndimi zote zilizonena maneno mabaya kwenye maisha yangu, ninayafuta yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho, ninayafuta yote ninayoyajua na nisiyoyajua, ninayafuta.
Kwa ulimi wangu ninaenda kufuta maneno yote yaliyoandikwa na ndimi zote zilizonena maneno mabaya kwenye maisha yangu, ninayafuta yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho, ninayafuta yote ninayoyajua na nisiyoyajua, ninayafuta. Haya, chukua dakika moja, yafute, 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 yafute kwa damu ya Yesu, yafute kwa damu ya Yesu, yafute, yafute kwa damu ya Yesu, yafute katika damu ya Yesu. Maneno ya kushindwa, maneno ya kukatishwa tamaa yaliyonenwa, tunayafuta yote katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunayafuta, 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 tunayafuta katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya mke wako ninayafuta. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya watoto wako ninayafuta. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya biashara yako ninayafuta. Maneno yote yasiyofaa katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Jesus. Wakati wote upatapo nafasi, tamka neno la baraka juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako. Hata wakati mwingine mazingira hayaruhusu, tamka baraka. Amen. Tamka tu. Mungu ni mwaminifu, hatakuacha. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu, unaweza ukaketi. Asante sana.
Bwana twakuabudu, oh, twalisujudia jina lako.